Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata taarifa zetu za kila siku na kila wakati mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia sana. Salamu zetu ziwafikie wale mnaotufuata mkiwa Marekani, huko Ulaya na Afrika, na tuna matumaini ya kwamba mko salama salamini, nasi tuko wazima, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Tunawatakia tena asubuhi njema ya siku ya leo vendredi le 14 août 2026. Nyote tukiwakaribisha ndani ya taarifa zetu za asubuhi ya leo. Tumewaletea habari za kweli kutoka kwenye uwanja wa vita mashariki mwa nchi ya Kongo, pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana kote nchini Kongo. Hii ni Kwetu TV, ni kituo bora cha matangazo kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Moja kwa moja utatupata kupitia mtandao wetu wa YouTube ukiandika Kwetu TV, na pia kupitia mtandao wa Facebook utatupata kabisa ukiandika Kwetu TV. Kwa wale wanaopenda taarifa za kuandikwa, yani wale wanaopenda wasome taarifa, kuna wale wasiopenda kusikia habari wazisome. Musuivre chaîne yetu ya Facebook, yani mtufollow kabisa kwenye mtandao wa Facebook, andika Kwetu TV utapata konte yetu, uifuate kabisa taarifa zetu utakuwa ukizipata kama kawaida. Meni taarifa za kuandikiwa pamoja na mavideo njo zenye zitakuwa zikipita kwa Facebook. Pale kwa WhatsApp tuliwapa linki yetu, muingie kabisa kwa Facebook yetu, habari zetu zote mtakuwa mkizipata kama kawaida. Na taarifa za asubuhi ya leo nataka kuambia kuwa ni mteritware ya Kalehe ambapo tutawapeleka na Muwalikale pamoja na kwingine. Walikale FARDC na wazalendo walikamata eneo inayoitwa Kazuba, na mteritware ya Kalehe yako wazalendo na FARDC walirekipere eneo mingi mkiwemo Lumbishi na mwingine wa Katale, eneo ya Panama, na ni habari mingi kabisa ambazo tumewaletea. Tunaomba kusubscribe ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu, mukomante mkitupa maoni yenu na kutuliza swali ama maswali tofauti, muzilike taarifa hizi na pia muzisambaze kwa walio wengi ziwafikie, na mujiunge nasi na grupu yetu ya WhatsApp kama kawaida, ambapo taarifa zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Namna ya kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp, mtuandikie kwenye namba hiyo kwenye picha hiyo hapo chini, au muguse kwenye linki yetu ambayo iko pale mkomantere. Taarifa zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Moja kwa moja habari zetu kamili na za asubuhi ya leo tuzianzie kwenye uwanja wa vita mu territoire ya Kalehe kwenye wazalendo na FARDC walirekipere eneo mingi baada ya mapambano makali. Vita vikali kabisa ambavyo viliripotiwa mu maeneo tofauti yanayopatikana mu groupement ya Ziralo mu territoire ya Kalehe kati ya FARDC na wazalendo viliisha kabisa na FARDC na wazalendo na wamesonga mbele. Mapigano hayo yalianza wakati wazalendo walijiorganize wakiwa pamoja na FARDC wakapigana kabisa na wasi wa AFC M23 mumungini wa Lumbishi. Lumbishi ni eneo ambayo inapatikana mu territoire ya Kalehe mu Haut Plateau. Mapambano hayo makali kati ya pande mbili yalisababisha wakaaji wengi kukimbia, wakakimbia kabisa eneo ile, wakakimbilia mu eneo zenye kuwa usalama, mkiwemo mwingine wa Numbi pamoja na Shanje. Eneo ile ya Lumbishi ilikuwa rekipere jana yapata ma 11h kabisa njo wazalendo walirekipere eneo ya Lumbishi, wakaendelea na vita wakifuata nyuma waasi wa AFC M23 na wako naondoka mu mwingine wa Lumbishi. Vita vikaendelea, mapambano donko yakaendelea. Apres Lumbishi, eneo ya Katale nayo vita vikaingia ndani. FARDC na wazalendo wakapigana na AFC M23 mu mwingine wa Katale kuanzia 12h na eneo ya Katale wakaikamata mu ile 12h quelques minutes 30 minutes wakaikamata, wakafika eneo ya Panama. Hapo kabisa moto ukawaka mwingine wa Panama nao.
Wakaukamata ma 13h. Vita vikaendelea na vikaingia sasa mungini wa Numbi na Shanze. Mingini hii ya Numbi na Shanze ni mingini inayopatikana kwa pamoja sana, na FARDC na Wazalendo walisonga mbele jana wakafika mumungini wa Shanze. Walipofika mumungini wa Shanze kabisa, vita vikaendelea na Numbi nako wakafika ndani, mapambano yakaendelea. Ikafika jana magharibi na vita na viko naendelea kati ya pande mbili mumingini hiyo miwili, FARDC na Wazalendo walikuwa kabisa na wameingia Mushanje, walikuwa wanakalia mlima kabisa unaozunguka Shanje yote ule mlima wa Kirwa na hata mwingine mlima wa Bishaka nao walikuwa na wameukamata, walikuwa na wanaukalia na wako naingia Mushanje na wamoja wa wanajeshi wao walifika mwingine wa Shanze. Wakati bilifika hapo, wanajeshi wa AFC M23 wakazipata renfort kutoka nyuma kabisa. Wanajeshi wengi wengi walitoka Kalehe Centre wakaenda renforcer. Vita vikaendelea yapata ma 17h njo wazalendo wakaondoka mumungini wa Shanze, waliondoka mumungini wa Shanze wakarudia nyuma, wakaelekea katika milima inayopatikana karibu na hapo kwenye walikuwa na wana pakontrole kama mulima wa Kirwa pamoja na Bishaka. Na walipoondoka Mushanze directement waasi wa AFC M23 wakarudia ndani ya mwingine wa Shanze na hata na Numbi nako wakaondoka ndani wanajeshi wa AFC M23 na washirika wa RDF njo wenyewe wakaingia na kukamata tena mwingine wa Numbi. Hii asubuhi wazalendo wakawa wanakalia kabisa maeneo ya Lumbishi, Katale na Panama pamoja na milima hiyo miwili inayopatikana karibu na Shanze na Numbi, Menumbi Centre na Shanze Centre, hakuna ndani wazalendo. Baada ya kufika ndani walirudia nyuma na wakaondoka mwingine huo. AFC M23 ikabakia na ina kontrole mwingine ule wa Shanze. Njo vile situation jinsi iko hii asubuhi kabisa. Hali ni ya utulivu, hali ni ya utulivu kidogo, hata kama wakati wote tena vita vinaweza vikaanza. Me hii asubuhi kabisa saa 12 ambapo tuko naongea ni utulivu, bado vita havijaanza huko. AFC M23 inakalia Numbi na Shanze, wazalendo nao wako kuanzia kwenye mlima ya Kirwa, pale Kirwa na Bishaka kurudia nyuma na maeneo yote ya Chambombo. Mnakumbuka kuwa walikuwa na wamerekipere msiku chache zilizopita. Habari ambazo tumewaletea ni mingi, tuwapeleke Muwalikale. Muwalikale, baada ya mapambano makali AFC M23 ilifukuzwa mwingine wa Kazuba na wazalendo. Mapigano makali yalifanyika jana le 13 kati ya wazalendo na waasi wa AFC M23 katika kijiji cha Kazuba kilichopo katika eneo la Banantuka mugrupema ya Kisimba. Mapigano hayo yaliyohusishwa na sauti za milio ya silaha nzito na nyepesi yalisikika kwa saa kadhaa na kusababisha hofu miongoni mwa wakaaji. Milio ya risasi pia ilivuruga traffic na kuendelea kabisa kuacha wakaaji kabisa wengi kuhama makazi yao, yani wakaaji wengi walikimbia kutoka mzile eneo, wamoja wakakimbilia msituni na wengine katika vijiji vinavyozunguka eneo ile. Vyanzo hivyo vinaripoti kwamba wakati mapigano haya yalikuwa yakiendelea, wazalendo waliweza kuwaondoa wapiganaji wa AFC M23 kutoka katika nafasi zao baada ya kuchukua udhibiti. Kambi zilizohusishwa na waasi zilichomwa moto. Wazalendo waliharibu kambi za waasi wa AFC M23, mangome zao wakazichoma moto, Na wakati wazalendo walifika hapo, walifanya opération ya ratissage, wakakagua eneo ile, wakazunguka kabisa kutafuta kama kuna wengine wanajeshi wa AFC M23 pale, wakakutana kuwa hakuna kabisa wanajeshi wa AFC M23 tena hapo, walishafukuzwa mwile eneo wote, walikimbia na njo wakainstaller maposition yao. Donc après kulunguza za waasi wa AFC M23, walifanya ukaguzi. Baada ya kukagua eneo hizo kuona kuwa hali ni ya usalama, waasi wa AFC M23 wakingali mwingine huo wote waisha kimbia wote, wakajiinstaller pale, wakainstaller maposition zao, wakajenga kabisa ngome zao pale ili kudhibiti eneo ile na kuongeza nguvu, wabakie hapo wakati wowote AFC M23 isikuje tena iwatoshe hapo, kwa sababu hawakujiinstaller, wana position zao hapo siku hizi kabisa. Depuis juzi wazalendo na FARDC wako nasonga mbele, wako nasonga mbele Mwalikale na kule Kalehe, vraiment wako nasonga mbele sana. Nawambia kuwa nimewaletea habari mingi kabisa asubuhi ya leo. Taarifa zetu niwaambie kuwa Felix Tshisekedi alitoa wito kabisa wa kujadiliwa upya kuhusu sheria inayosimamia upangaji wa kura ya maoni, ile loi référendaire. Felix Tshisekedi aliomba bunge lijadili upya sheria inayoweka masharti ya kuandaa kura ya maoni baada ya kuidhinishwa kwake kwa mashaka na mahakama ya katiba. Bunge la kitaifa lilitangaza hayo Alhamisi siku ya jana. Katika taarifa ya siku ya jana le 13, ofisi ya bunge ilionyesha kwamba mkuu wa nchi alikuwa amewasiliana na marais wa vyumba viwili vya bunge kwa barua ya le 10 août kwa mujibu wa kifungo cha 137 cha katiba. Ombi hili linakuja baada ya uamuzi wa 2693 uliotolewa le 28 juillet na mahakama ya katiba ambayo ilitangaza sheria hiyo inatii katiba, huko kabisa huku ikiunda mashaka yanayohusisha, kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, kufutwa, kubadilishwa na kuandikwa upya kwa vifungu fulani. Bunge la kitaifa lilitangaza kwamba mjadala mpya utawekwa kwenye ajenda ya kikao cha mwezi wa Septemba 2026 ili kujumuisha vifungu vya ufafanuzi vilivyoundwa na mahakama. Hatua hii mpya inakuja wakati ambapo swala la kura ya maoni ndilo kiini cha mvutano kati ya serikali na sehemu ya wapinzani katika mijadala inayozunguka mazungumzo ya kitaifa yanayowezekana. Wa opozamu ile coalition 64 ambayo walishaka icréer wanaendelea kupingana na gouvernement ili isichange katiba na vurugu za siasa kuongezeka. Mais kile ambacho kabisa kilionekana hapo ni kuwa gouvernement toujours inaendelea kupanga namna ya kugeuza katiba ama ya kuchanger katiba, kwa sababu nani loi référendaire tena imerudishwa monani mubunge la kitaifa. Hapo ni kuijadili waone kuwa inaweza ikafanyika kabisa, bila shaka déjà ianze uchaguzi uanze, na hapo hakuna uchaguzi mwingine ambao unasema ni wakaaji kuchagua kama constitution igeuzwe ama isigeuzwe, na mnajua kwamba wengi wanasapoti hayo. Kuna wale ambao hawasapoti hayo, wale wanaosaidiana na waopoza, yani wanaowaunga mkono kuwaappuyer mezosi. Kuna wale ambao leo hii wanaunga President Felix Tshisekedi mkono sana, na hao nao wanaendelea kuonekana kuwa njo wengi sana. Ndio maana nawaambia kuwa katiba itageuzwa, yani ukiona kabisa waopoza, watu wanaoappuyer na wale ambao wanaappuyer gouvernement, utaona différence. Gouvernement iko na watu wengi ambao wanawaappuyer, na njoo kwenye unaonaka kuwa katiba itageuzwa, yani constitution kabisa wataigeuza. Ndugu zangu, asante. Ila na wakumbusha kitu kimoja Kupitia mtandao wetu wa Facebook mtakuwa mkipata habari kabisa za kuandikwa sana. Yaani hapa komedia yetu kama kawaida tunaletaka uchambuzi na kuwapa habari za pamoja, yale yalipitika Walikale, yale yaliyopitika Lubero, yaliyopitika Fizi, yaliyopitika wapi na wapi, yote kwa pamoja tunazileta kwa pamoja, ila ukiwa na unafuata kabisa Facebook yetu utakuwa ukipata habari za kila kona jinsi binakuwa. Pia hapa komedia utakuwa ukikuja kusikia uchambuzi na jinsi mambo yaliendelea kote me wakati utakuwa Facebook utakuwa ukipata habari ya kuandikiwa kabisa ya haraka na hata video zote, na hapo utakuwa ukifahamu situation jinsi iko, na tutakuwa tukiongea kama kawaida mo Facebook yetu. Merci beaucoup mes frères. Asubuhi hii ndizo habari ambazo tuko nazo. Tupatane ndani ya habari zifuatazo muda mwingine kabisa mchana wa leo. Asante.